Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Nashukuru kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia na kuwabariki kila wakati. Karibu katika uchanganuzi wa maswala ya kisiasa ili nikueleze vile hali ilivyo kisiasa na ni kipi ambacho kinaendelea. Na kabla ya kutamatisha hii kanda, nitakuwa nachanganua hii inamaanisha nini, yale ambayo yanaenda kufahamisha katika sekta ya siasa. Karibu. Sielewi masuala ya kisiasa, actual politics is dynamic in this country Kenya, it keeps on changing time to time. Yani masuala ya siasa yana mabadiliko kila wakati. Kuna mbunge ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto ambaye amesema ya kwamba ikiwa Wakenya wataendelea kucheza na kuchezea uongozi wa William Ruto, Ruto atafanywa asalie mamlakani zaidi ya miaka 20. Ai. Nitakufahamisha katika kada hii huyu ni nani, ni mbunge yupi ambaye aliweza kutamka haya maneno, alitamka akiwa wapi, na kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja na aliyatamka mbele ya Rais William Ruto. Kabla tuendelee, nashukuru wale ambao ni subscribers katika mtandao wetu wa Omokenya TV, barikiwa sana sana kwa kuendelea kunipiga jeki, na wale ambao mnatazama, barikiwa sana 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 tena zaidi. Niko na ombi moja kwenye kevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, naomba ubonyeze hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Asante kwa kutii ombi langu, barikiwa na Mwenyezi Mungu na karibu. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Tiaty kwa jina William Kamket ameweza kusema ya kwamba ikiwa Wakenya hawataenda kuheshimu uongozi wa William Ruto, kwa sababu yeye anatoka katika kaunti ile ya Baringo penye rais mstaafu marehemu Moi anakotoka, wao ndio wanaelewa vile viongozi huongoza zaidi ya miaka 20 na watahakikisha kwamba wamemfanya Rais Ruto kuongoza zaidi ya miaka 10 kulingana na sheria. Ni kipi hiki ambacho alikuwa anamaanisha? Alikuwa anazungumza haya katika kanisa ama katika maombi ya kanisa yaliyofanywa katika eneo lile ama kaunti ya Elgeyo Marakwet, na alizungumza mbele ya Rais William Ruto. Tumsikize mbunge huyu William Kamket vile aliweza kusema, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo moja kwa moja. Tumsikize mbunge William Kamket.
Unaambia rais nini? Ati sijui kuna abduction. Na wewe ndio uliabduct watu. There are more than 100 people who were killed in Tiaty. Extrajudicial killings that were led by that vampire. That guy was elected on the blood of human beings. Alikuwa anatangaza operation ya bure. How come maneno yao haikufaulu? How come sahi amani iko pande hii? How come? It is because the current administration has put in the right measures. The right measures. So Your Excellency, mimi acha nikwambie wewe, watu waache kiburi. Wewe ni rais wa Kenya uliyechaguliwa kamili. Na hakuna rais nusu nusu. Kalia hiyo kiti vizuri. Second term utaingia. Second term utaingia rais kama stima. Andolende kwa naye lenye nyoni? Lenye nyoni? Na wakicheza rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24.
Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kwa manufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunasambia wewe rais endelea kidogo. Kwani iko nini? Mungu awabariki, asante sana.
Umesikiza vile huyo mbunge amedai kwamba Wakenya wakiendelea kuchezea uongozi wa William Ruto atasalia mamlakani na watahakikisha, kwani iko nini rais kuongoza kwa miaka 10. Now, I want to put this into perspective. Kulingana na sheria, tuanzie hapo, inasema nini kuhusiana na uongozi wa rais katika taifa letu la Kenya? According to the Constitution of Kenya which was promulgated in the year 2010. Unajua Wakenya ndio waliweka hii katiba ambayo tunatumia mwaka 2010. Katika kipengele nataka kusoma kimoja ili tusikie ni kipi ambacho kinazungumziwa. Constitution of Kenya Article 142 nazungumzia mambo ya term of office of president. Clause 1 inasema ya kwamba the president shall hold office for a term beginning on the date on which the president was sworn in and ending when the person next elected president is in accordance with Article 136 2A is sworn in. Yaani inamaanisha ya kwamba rais atashikilia afisi kuanzia wakati ataapishwa na kuingia mamlakani kama rais hadi wakati ule rais mwingine atachaguliwa. Hiyo inazungumzia ikiwa rais atatafuta maybe kuchaguliwa kwa mara nyingine, asipochaguliwa yule mwingine atachukua, kumaanisha yeye kipindi chake kitakuwa kimefika mwisho. Lakini clause 2 inasema ya kwamba a person shall not hold office as president for more than 2 terms. Yaani hakuna vile mtu anaweza shikilia afisi ya rais kwa zaidi ya vipindi viwili, na kipindi kimoja katika urais kinachukua miaka 5, kumaanisha hakuna yule anaruhusiwa kikatiba kuchukua afisi ya urais kwa miaka zaidi ya 10. Kumaanisha ikiwa ni Rais William Ruto atachaguliwa kwa mara ya pili kufikia 2032 hataruhusiwa kukalia kiti cha urais kulingana na sheria. Now, matamshi ya William Kamket yanamaanisha nini? Kwa sababu haya alizungumza watamfanya rais kuongoza zaidi ya miaka 20. Ni kipi hiki ambacho kinamaanisha? 1. Matamshi haya yanamaanisha maybe anadai kwamba Ruto should oppose the constitution. Yaani anamaanisha kwamba ikiwa Ruto atakubali kuendelea kwa uongozi, lazima ataachana kufuatilia kile ambacho kimeandikwa kwa katiba. Tu, kulingana na matamshi haya inamaanisha the current administration decides to change the constitution. Yaani vitu hapa ni viwili, atupilie mbali katiba ili aongoze zaidi ya miaka 10, ama abadilishe kipengele hiki cha 142 ambacho kinazungumzia uongozi wa rais kwa vipindi viwili ili aongeze kipindi kingine ama vipindi vingine kukaa afisini. But in Kenya, I think all of us, we must respect the law and the constitution. Wakati mtu anaapishwa na kuingia afisini, huwa anatoa ahadi kwamba Atakuwa anaitumikia, atafuatilia katiba ya Kenya. Matamshi haya ambayo Tiaty MP William Kamket ameyatumia sio halali kikatiba, sio halali kwa wananchi, kwa sababu tuliona rais mstaafu Uhuru Kenyatta yeye alipomaliza miaka 10 yake aliondokea. Mstaafu rais marehemu Mwai Kibaki alipomaliza miaka yake 10 aliondokea, na hata hivyo alikuwa ameongoza kuanzia mwaka 2002 wakati hakukuwa na hii constitution ama katiba hii, akachaguliwa, lakini akaipitisha hii katiba, lakini yeye akaona wacha nihesabiwe kipindi kile cha kwanza niondoke mamlakani, na akatoka tu. So the current administration should follow the suit. Mimi vile naona, ikiwa Tiaty MP yeye anataka hivyo kwamba wao ndio wanaelewa vile kiongozi atasalia mamlakani, anastahili kukemewa kwa sababu ni kugeuka katiba na kiapo kile ambacho viongozi wanakula wakati wanaingia afisini. What do you think, ladies and gentlemen? Je, matamshi ya mbunge huyu wa Tiaty William Kamket ni yake ama amepokezwa na mtu? Kulingana na wewe, utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Usisahau please kutupea like, ukipenda thumbs up. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.